Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tutakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Leo Jumapili tarehe 17 mwezi wa 9 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa inayosema Lisu alivyofunika mkutano wa Bunge. Na habari nyingine nasema kuna changamoto ya haki za msingi nchini, asema Nyanduga. Habari nyingine iliyopewa uzito mkubwa katika gazeti hili la Mwananchi ni ile ya nyumba ya Zitto yateketea kwa moto, na habari picha hapa inaonyesha nyumba ikiwa inateketea kwa moto kama inavyoonekana hapo. Habari nyingine nasema balozi atamani kumpeleka Rais Magufuli Marekani. Habari nyingine nasema vyama vya ukombozi Afrika vya hama visife. Vyama vya ukombozi Afrika vya haha visife. Kuzuia maombi ya kumwombea Lisu kwa zua mjadala. Ni gazeti Mwananchi. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania. Mtanzania naamka na habari kubwa inayosema nyumba ya Zitto yateketea moto. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Nkamia apingwa kusudio la kuongeza ukomo wa bunge. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Akasha yapunguza wafanyakazi 1200. Habari nyingine katika gazeti inasema mbunge CCM amfuata Lisu. Bavicha wasema maombi yako pale pale. Utawala ndani ya mihimili miwili utofautishwe. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Kiachana gazeti hili, gazeti Habari Leo Jumapili leo linaamka na habari inayosema Muhimbili yaponya vigogo 17 mahututi. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 2. Mume amcharaza visu hawara wa mkewe amuua. Vijana Chadema wakomaa maombezi ya Lisu. Tochi za kunasa magari yenye mwendokasi usiku zaja. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na gazeti Nipashe linaamka na habari kubwa inayosema Msekwa aibuka bifu Ndugai Zitto Lema awagusa pia kina Msigwa kubenea. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Wingu kuteketea moto nyumba ya Zitto Kabwe. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Mizigo 7 mtihani kwa jaji mkuu ni pamoja na upigaji makinikia dhahabu, kashfa vichwa vya treni, dili haramu Tanzanite, wizi ruzuku za pembejeo, dawa za kulevya. Na ndiyo maana nimechukua muda mrefu kuteua jaji mkuu. Nilitaka nijiridhishe huyu ninayemteua ataweza kupambana na rushwa, maana rushwa imetapakaa, asema JPM. Miujiza ya nyanya chungu. Dr. Udom aeleza pia zinavyodhibiti baadhi ya maradhi, zinavyodhibiti baadhi kisukari, uoni hafifu. Na ukiachana gazeti hilo, gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema mateso ya Lisu balaa. Mateso ya Lisu balaa. 7578 wachaguliwa vyuo vya ualimu. Na habari nyingine inasema nyumba ya Zitto yaungua moto. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Yanga chupuchupu Songea. Habari nyingine katika gazeti nasema watasalimika. Baadhi ya wabunge ambao wako hapa na mawaziri katika gazeti hili wanasema watasalimika. Basi katika ishu gani ambao wanauliza kwamba watasalimika? Basi nunua gazeti lako la Tanzania Daima Jumapili uweze kujua ni nini hasa kinachoulizwa kwamba watasalimika. Habari nyingine katika gazeti nasema baki Magufuli yarudi kwa mlango wa nyuma. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Gazeti Mzalendo Jumapili leo linaamka na habari kubwa inayosema siri Majaliwa, siri waajiriwa wa kigeni yafichuka. Waziri mkuu asema programu yaandaliwa. Mbinu mpya kuwalinda albino yaibuka. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Mtandao wa utekaji haponi mtu. Na habari nyingine nasema vurugu mgodini, msako mkali. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Tukiachana gazeti hili tunageukia upande wa michezo. Gazeti la kwanza kabisa katika upande wa michezo ni gazeti Mwananchi. Mwananchi inaamka na habari inayosema Stars kufumuliwa, mapro kutawala. Yanga almanusura Songea, Simba leo da. Gazeti jingine gazeti Mtanzania upande wa michezo inaamka na habari kubwa inayosema ngoma ni yule yule, apiga bao aiepushia Yanga balaa la majimaji. Okwi kurudisha Simba njia kuu. Na habari nyingine nasema Bale awatuliza mashabiki Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 31.
Habari Leo upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema Yanga ya banwa mbavu, Manchester City yaendeleza dozi, nizamu ya Simba kupambana leo. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema maji ya washinda Yanga Sports Club Songea, Ngoma waokoa kikosi kuloa tepe tepe, Mtibwa Singida United za chanua, Lukaku hata mfikia Rooney asema Mourinho. Na habari nyingine anasema Wenger Conte watambiana kuua. Wenger Conte watambiana kuua. Na habari nyingine anasema Mbappe bado sana kwa Messi asema Guardiola. Gazeti Tanzania Daima upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema Yanga chupuchupu Songea, Mtibwa Sugar haikamatiki kileleni VPL. Habari nyingine anasema Simba Sports Club vitani leo. Wakongwe Simba Yanga wajitosa uzalendo kwanza. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine anasema RT ya wafunda waandaaji wa marathoni. Mzalendo upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema Yanga yachomoa jioni, Wenger apania vigogo. Habari kamili katika ukurasa wa 27. Na habari nyingine anasema Niyonzima Luizio kuikosa Mwadui. Habari kamili katika ukurasa wa 26. Roma Stamina wafunika Fiesta. Habari kamili katika ukurasa wa 27. Huo ni upande wa burudani. Na habari nyingine anasema Jux ataka kumrudia Vanessa Mdee. Gazeti Soka upande wa mwisho linaamka na habari kubwa inayosema miujiza Ibrahimovic awapa Man United neno la faraja. Katika upande wa mwisho wa gazeti la Mwanasoka. Na gazeti Dimba linaamka na habari kubwa kabisa inasema Goran akubali kumrithi Omog, awaita mezani viongozi Simba. Wenger Yanga azimie uwanjani, makomando wazichapa kavu kavu. Habari nyingine nasema Okwi moto ule ule leo. Man City yaua 6-0 EPL, Aguero apiga hat-trick. Dimba upande wa mwisho naamka na habari kubwa kabisa nasema pambaneni, Wenger awachochea nyota wake waichape Chelsea leo. Mourinho awasihi mashabiki kumkaribisha vyema Rooney OT. Aguero atupia tatu. Tukiachana gazeti hilo la Dimba, gazeti Spoti Leo linaamka na habari kubwa inayosema raha za Okwi mbona patamu. Du, mtani ulishaanza kuchonga. Na habari nyingine nasema Chelsea Arsenal patashika. Gazeti Mwanasoka upande wa mbele linaamka na habari kubwa inayosema Yanga chupu chupu Songea. Hapa mnapaonaje? Simba yaishushia Mwadui kikosi tofauti. Ghana wampa Jan jukumu la ubingwa Simba. Na habari nyingine nasema Yanga tulieni dawa iwaingie, asema Haji Manara. Kapombe ajifua kijeshi Simba. Shabiki wa kiume Yanga aliyeolewa azua jambo. Na tukigeukia katika magazeti ya dini, kikumbukwe leo kwamba leo ni siku ya Jumapili. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Msema Kweli. Gazeti Msema Kweli linaamka na habari kubwa inayosema kampeni ya kuwaondoa mitume wanaologa washirika yaungwa mkono. Kampeni ya kuwaondoa mitume wanaologa washirika yaungwa mkono. Mwalimu wa Biblia ataka waache uchawi wa chumvi, sabuni, vitambaa. Watakiwa kuhubiri nguvu ya neno la Mungu, sio kukanyaga mafuta. Utafiti wa baini magaidi wengi wa Al-Shabaab wanazungumza Kiswahili safi. Wadaiwa kuwa na nasaba na Watanzania Kenya. Dini yatumika kuwaunganisha Al-Shabaab. Na upande wa mwisho gazeti la Msema Kweli naamka na habari kubwa inasema wachungaji EAGT Mashariki Kusini wafundwa. Na habari nyingine nasema watakiwa kurejeza moto wa Injili nchini. Gazeti Nyakati linaamka na habari kubwa inayosema Tundu Lissu waibua watoa kafara da, wasema wataangamiza hadi sisimizi.
Habari nyingine nasema wauza mafuta, maji na vitambaa kanisani kitanzini, wabana wa kila kona. Askofu asema wamenajisi kanisa. Askofu awaonya wakazi wa Dodoma dhidi ya manabii wa uongo. Habari nyingine nasema nilikosa kumbaka mama mzazi, shauri ya utajiri. Kanuni saba za kufanikiwa kifedha, habari kamili katika ukurasa wa 11. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii.